Karibu sana wana JTM kwenye tangazo maalum kwa ajili ya ibada ya Jumapili hii ya personal dedication, yani kutia wakfu maisha yetu, kama vile Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 5 kwamba Ayubu alifanya ikawa desturi ili kuweza kutia watoto wake ama familia yake, yani mtu kibinafsi kuwatia wakfu. Ikiwa tu atakuwa amefikiria kwamba mtoto wake mmoja amekosea ama kijana mmoja amekosea, atachukua ng'ombe ama mbuzi alafu aweze kutoa sacrifice kwa ajili ya kutakasika kwake. Ndio maana hata Yesu Kristo, ile tunamjua Yesu Kristo wa leo, ni kwa sababu alifanyiwa personal dedication kwenye kitabu cha Luka mlango wa pili mstari wa 22 hadi 24 kufuatana na sheria ya Musa. Na lengo la personal dedication ni ili Roho wa Mungu aweze kukutawala, ili ukaweze kuwa protected. Ndio maana waganga na wachawi na wale ambao wanawatumikia huwa wanaenda kwa mfano nchi ya Pemba, wanalazwa kwenye kaburi siku 7, siku 120 ili wasirogeke. Hiyo ndio inaitwa personal dedication, yani dedication ya mtu binafsi, kutakasika kwake ili Mungu amtumie kama chombo chake ili asitumike na shetani, ndio inaitwa personal dedication. Kuna watu wengi tunapoongea hivi usiku huwa wanapigwa na mashetani, mashetani ya spiritual husband, wengine wanaota manyoka, vitu ambazo hazieleweki. Wengine unakuta kwamba wanalala usiku, lakini spirit zao zinatumika na devil worshiper. Unakuta mtu analala lakini anafanya ajali kule Mombasa. Ni maana spirit zao zilikuwa dedicated kwa shetani. Na ndio maana unapoenda kwenye kitabu cha pale First Corinthians, nataka nikusomee ili uweze kuelewa vile Mungu anasema kuhusu personal dedication. Hapa First Corinthians chapter 3 verse 16 nasema hivi: Don't you know that you yourselves are God's temple and that God's Spirit lives in you? Verse 17, if anyone destroys God's temple, God will destroy him, for God's temple is sacred and you are that temple. Sasa kile inamaanisha kwamba hii mwili ni hekalu takatifu la Mungu. Maana Mungu aliumba mwanadamu kwenye Genesis chapter 2 verse 7, aliumba mwanadamu kwenye umbo lake, na aliumba kutokana na mavumbi ya mchanga, na alafu akapuliza ndani ya mapua yake ile Holy Spirit ambayo ni pumzi ya uhai, na mtu akawa mtu hai. Inamaanisha kile kinapatia uhai ni hiyo Roho Mtakatifu. Ni vile inasema you are the temple of the Holy Spirit, you are God's temple. Mahali penye Roho wa Mungu anakaa, wewe ni hekalu la Mungu, mahali Roho wa Mungu anakaa. Lakini unaona tunapofanya deliverance katika ibada, mara nyingi unaona badala Roho wa Mungu akae ndani ya mtu, mashetani inakaa ndani. Ukiuliza wewe ni nani, anasema ni Lucifer. Unafanya nini? Nimefunga kazi, nimefunga ndoa, nimefunga biashara, nimefunga pesa, nimefunga safari za ng'ambo, nimefunga miguu, nimefunga mikono, hawezi shika chochote, nimefunga ndoa. Sasa hizi ni vitu mapepo inakaa ndani ya mtu, sio Roho Mtakatifu. Ndio Yesu akasema kwenye Warumi 8 mstari wa 14 na 15 kwamba wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndio watoto wa Mungu. Inamaanisha lazima Roho wa Mungu akuongoze, sio mashetani. Wakati mapepo inakaa ndani yako, inakuongoza kwa umasikini, kwa ufukara, kwa madeni, inakuongoza kwa shida. Lakini wakati Roho wa Mungu anakaa ndani yako, Roho wa Mungu atakuongoza kwenye utajiri, kwenye baraka, kwenye ushindi, kwenye utakatifu, kwenye huduma. Yani itakuongoza katika njia mzuri. Vile Yesu alitiwa wakfu, vile Samuel alitiwa wakfu, vile Ayubu alikuwa anafanya kila wakati kutia watoto wake wakfu, hivyo ndio tutafanya Jumapili hii, ili unapojitia wakfu kwa Mungu, mapepo haikai ndani yako. Kuna watu wanapigwa sana na spiritual wives, wengine wanapigwa kila wakati na majali, mikosi, misfortune. Hizi maroho zinazosumbua watu, wengine vichwa zinaruka, wengine unakuta mtu anapotea na anaenda penye ajielewi, kwa sababu yeye spirit ambayo inakaa ndani yake ni roho ya shetani ambayo inamuelekeza mahali penye hafai. Hiyo roho ya shetani ikiwa ndani yako inakuelekeza kwenye dhambi, kwenye wizi, kwenye usherati, kwenye ulevi na kutenda maovu. Unapoona watu wanaua wengine, ni ile roho ambayo iliyo ndani yao. Unapoenda safari, jidedicate, dedicate your safari ili usipatikane na majanga.
Unajua dedication is very important. Unaweza tumia pesa kidogo lakini itakuokoa. Unaweza puuza kile nakwambia, utatoka huko mguu imevunjika, utatoka huko mkono hakuna. Sasa unapoangalia ile gharama utatumia, huwezi compare na ile pesa ungetoa kidogo kwa madhabahu ya Mungu ili Mungu atume malaika wakulinde. Na pia kama unasafiri unaenda ushago, ama unasafiri popote, ama unaenda kufanya chochote, ama chochote unatenda, make sure unajipaka mafuta. Na kama unasafiri, make sure unafanya fit anointing katika ibada zetu za katikati ya wiki, ibada ya Jumapili, ibada ya Ijumaa. Watu wengine wanagonjeka maana waliruka irisi. Unahitaji kufanya fit anointing ili personality yako ikuwe restored, ili zile attacks ambazo zilikuingia kupitia kwa miguu zikaweze kutolewa. Tumia prophetic tools. Kwa mfano, kama unaenda nyumbani, beba mafuta, enda upande wa compound yako, ili mashetani nayetumwa haitapata nafasi. Wekelea stickers kila mahali katika nyumba yako, hapa Nairobi, kule mashambani, katika biashara zako, wekelea stickers ili Mungu alinde nyumba yako, alinde biashara zako, alinde maisha yako. Tumia stickers kwa gari zako, maana Biblia inasema unless the Lord takes care of the house, the watchmen sleep in vain, or they do everything in vain, or they watch over in vain. Ikiwa Mungu hata kulinda, kwenye Psalms chapter 127 verse 1 and 2, yani ikiwa Mungu hatachunga nyumba yako, wewe ambao umeandika watchman wanafanya kazi bure. Ikiwa Mungu hatalinda mji, wala wanaolinda wanafanya kazi bure. So kile unahitaji ni kuamini Yesu Kristo ili aweze kukulinda. Tumia mafuta. Kuna mafuta ambayo tunapeana. Tumia hizo mafuta asubuhi na jioni. Jikinge kutokana na attacks za shetani, maana waganga hawachezi. Biblia inasema vita vyetu sio vya damu na mwili, lakini tunapigana na zile maroho machafu. Ndio Biblia inasema God did extraordinary miracles through Paul, Acts chapter 19 verse 11 and 12. Through Paul, that handkerchiefs and aprons that were taking the sick people, their illnesses were cured and the demons left them. Inamaanisha mashetani ilitoka kwa sababu ya nini? Prophetic tools. Maana apostle amegusa hizo mafuta na ile upako ambao huwa inaoperate kanisani, mapepo ikitoka iko ndani ya mafuta. Mtu akigonjeka, muombee na mafuta hiyo, atapona na atakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Tumia sticker, panda mafuta nyumbani, break home altars. Kuna watu wamepanda katika boma yako vitu, enda upande mafuta ili uweze kufungua familia yako, ufungua boma yako, ili Mungu akulinde, Mungu akubariki. Biblia inasema utabarikiwa tunapotoka na tunaporudi. Na je, kama boma imelaaniwa, gate ambayo unapitia imelaaniwa, unapotoka umelaaniwa, unaporudi umelaaniwa. So kwa hivyo tumia hizi prophetic tools, make sure unatembea nazo na Mungu atakulinda, Mungu atakubariki. Hii ni wakati wa kupigana na shetani. Unapojipaka mafuta, Mungu atakuongoza. Hautaenda mahali kuna vita, hautaenda mahali kuna mikosi. Roho yako itakataa, utafeel tu kitu ndani yako kwamba usiende huko, na utaenda. Baadaye utasikia kile kilitokezea huko, kweli ingekuwa mbaya kama ungekuwa huko ungeisha. Watu waliisha. Utaepuka maajali barabarani. Hivi ndio nakuelekeza. Ikiwa waganga wanaenda kujikinga, wanaenda Pemba, wanaenda nchi mbalimbali mahali kuna wachawi watu wakubwa wakubwa, lakini hao ni bure. Ikiwa Yesu asipokuchunga, wewe unafanya kazi bure. Unahitaji Yesu Kristo, ndio njia, yeye ndio ukweli na uzima milele. Kwa hivyo Jumapili hii njoo tupambane na hili janga la mapepo. Ndio unaona watu wengi wanakuja kanisani, unakuta mtu ako na kansa, ako na pressure, but ukimfanyia delivery, mapepo inasema ni mapepo ndio imeleta, ni mchawi. Mtu alienda kwa mchawi, alienda kwa mganga na akatuma mashetani, majini, roho za nyoka zimefunga mtu, zinaletea mtu fibroids, naletea mtu tumbo kuuma, kichwa kuuma, miguu kuuma, yani letea mtu kidney failure, shida za maini. Hizi ni vitu tunaweza zuia ikiwa tutafanya what we call personal dedication. Kwa hivyo karibu sana, njoo na rafiki, njoo na jirani, njoo tuungane pamoja, tuchape injili pamoja, tuombe pamoja, na Mungu atakubariki. Na nakwambia Yesu Kristo atakubariki. Your life shall never be the same. Karibu sana na Mungu akubariki. Kama vile tunasema kwamba JTM is always more fire. Amen.